Mimi nimebadilisha sheria ya mji wangu.
Wewe wacha kunishika hivyo, wewe usinikosee heshima. Wewe usinikosee heshima. Umesikia?
Mimi nataka kuleta hapa bibi watatu.
Sheria ya nini?
Bibi watatu.
Nimebadilisha title deed, nimebadilisha majina kila kitu. Sasa hapa naleta bibi watatu.
Usinishike hivyo siku wewe.
Huyu mwanamke aende.
Kaa chini wewe.
Bibi watatu gani? We. Sasa
Mimi nataka kuleta bibi mwingine. Ananipenda sana huyu bibi.
Hamisi ameenda kuwatengenezea maisha mzuri.
Na uko hapo unajua na
Wewe aende, unataka aende wapi?
Sasa mimi niende wapi na watoto wangu?
Unataka aende unataka aende wapi?
Na watoto wangu.
Unataka aende wapi?
unajua na kuheshimu.
We, hebu tulia.
Wewe wewe wewe
Abebe vyombo aende.
Hebu tulia.
wewe.
Hebu
Baba yake.
Eh, huyu ndo babake Hamisi huyu. Eh, hata msiwe na wasiwasi, msiondoke. Maana mkiondoka ataniua huyu. Huyu ni kisirani huyu mwanamme.
Kwani anakunywa?
Wewe waonja onja huyu.
Na huyu bibi yake apila kwa wapi?
Bibi yake apili kwa
Haezi tutandika hapa na mapanga hapa.
hata msiondoke kabisa.
Atakumaliza.
Msiondoke. Mkiondoka atanimaliza.
Haya, nimekuja sasa, nielezeni.
Panga ni ya nini?
Unajua huyu mwanamke ana tabia ya kuniongea ongea, naona mmekuja na masimu hapa, mnarekodi na mimi sijui ni kitu gani inaendelea. Nielezeni na mimi sasa nijue ni kitu gani inaendelea.
Sasa panga ni ya nini?
Sasa slasha ni ya nini?
Okay, nini? Mzee, kwa heshima, sio? Kwa heshima. Mimi naitwa Mark. Huyu anaitwa Jonte. Unaona? So sisi ni marafiki wa Hamisi ambaye ako Dubai. So ndo tulikuja tu kujua familia zinaendelea vipi.
Hamisi wangu huyo mmoja.
Huyo mmoja.
Hamisi wangu.
Hamisi wako.
Na huyu ndo mamake sasa.
Huyu ndo mamake eh.
Sasa hapa nyumbani mimi nilimwambia huyu mamake Hamisi, kukija wageni wowote unanifahamisha, ndo nikifika hapa najua kumekuja wageni, tunajua tunakaribisha vipi.
Yeah. Sasa hatuna ubaya. Tulikuwa tunatembelea mafamilia za watu ambao tulisoma nao kitambo. Unaona? So ni Hamisi tu ndo akatuambia pia kwa hii kitu mnafanya, jamani, si muende hata kwetu mfanye nini? Muone familia yangu, nataka kuona pia wanaendelea aje huko. Sasa hatuna ubaya wowote.
Huyu mwanamke, unajua huyu mwanamke ni kisirani sana. Ana tabia kuniongea ongea mtaani na kufanya vitu ambavyo mimi sielewi. Kama hivi kumekuja wageni na mimi sijui, haja niambia.
Si ni vile huku kwa.
Sasa nataka munieleze kile ambacho amewaambia.
Si ni venye ambavyo hukukuwa. Sasa mimi kama sina simu. Kama sina simu ilikuwa nitakunini?
Hata mimi nataka kuulizwa maswali, niulizeni pia mimi.
Okay, wacha basi tukuulize basi. Juu hatuna ubaya. Unajua umekuja na hasira. Hatuna ubaya.
Nimebeba hadi panga jamani.
Hadi panga si kidogo nini? Panga ni ya nini?
Bwana, si unajua siku hizi kumeharibika. Ukifika bomani kama hivi kuona watu hawaeleweki. Tunajua hizi ndio silaha zetu sasa.
Oh, huko kijijini.
Lakini samahani, poleni. Poleni kwa kuwachukulia kitu kama hii, because mimi sikujua. Na hakuna mbia mamake. Na najua yeye akileta watu hapa pengine anataka kuuza shamba hii.
Yeah. Anda kuuza hii shamba. Kwani uko na wasiwasi?
Wasiwasi lazima uweko kwa sababu usiwajua mzee wa boma ndo kichwa cha boma.
Hawezi kuwa na nini hata kuuza boma.
Nimekuja sasa.
So sisi tulikuwa tunazungumza tu kuhusu tu nini mambo tu na kijiji, tumeona yenyewe mahali iko sambamba. Hakuna nini, unaona tubata tukuku, yani ni mahali pasafi sana. Hata Hamisi akiwa Dubai akiona hii yenyewe atafurahia.
Unajua, acha niwaambie kitu kimoja. Mamake Hamisi mimi ananikosea sana. Huyu mwanamke ndo ananifanya mimi maisha yangu yanaenda chini. Huyu mwanamke alinikosea mimi. Ais wangu wa moyo, ais wangu wa moyo, theluji. Kipenzi changu mwanangu. Huyu mwanamke alileta madawa hadi theluji wangu sasa simuoni sasa.
Alileta madawa.
Huyu mwanamke ananiletea madawa kwa familia.
Wewe umejua jali.
Simuoni mwanangu theluji. Huyu ndo aliyesababisha huyu mwanamke bwana.
Ai. Wewe okay. Unajua tulikuwa tunazungumza kitu tofauti, lakini juu umeileta tunaweza taka kujua. Hatuna ubaya sisi. Unaona? Na umezungumzia kuhusu yeye kuleta madawa. Je, ulikuwa umemwona akileta hizo madawa?
Mimi nina uchungu sana mwanangu Ice, theluji wangu. Nilikuwa nampenda sana. Huyu mwanamke huyu kuna wakati tulikosana kosana, ndio ikabidi mimi nioe mke mwingine. Hata sasa nimetoka kwangu huko kwa mke wangu mwingine.
Kwani uko na nyumba ngapi? Kwa sababu okay, Oh, unajua majirani huko nje ndo alikuwa ametueleza. Akatuambia huyo boma mnaingia. Mimi sijui venye mnaendelea na majirani huko. Lakini alikuwa ametueleza hapa penye tunaingia juu tukiuliza direction tuliambiwa, oh, kwa ule mzee ako na bibi wawili, mmoja amejenga hapo na hapo. Kuna mtu alituleta akaambia hizi ndio nyumba za.
Ndio, na bibi mkubwa na bibi mdogo. Yes, huyu ndo mamake Hamisi, Hamisi wangu. Mamake Theluji. Kipenzi changu cha moyo Ice.
Ice.
Yeah. Huyu ndo mamake. Sasa nina bibi mwingine, nilioa bibi mwingine kwa sababu mwanamke hatuelewani.
Sasa ulioa mwingine ukatoa nyumba yake hapa ukapeleka kwa shamba ingine.
Hiyo ni kwamba mimi niliona hawa wanawake venye ambavyo huyu haelewani na huyu, nikaona kidogo niwaseparatishe kwa sababu kutakuwa na ugomvi fulani hapa katikati yake.
Jambo, ulijua hii kweli? Ulijua haya mambo kuwa mke wa pili anaishi kule nje kweli?
Mi sijui hata yoongea yeye. Mi najua nyumba yake ni ile alimjengea.
Sasa si inasemekana hii ndio nyumba.
Sasa kama alienda kumtafutia kwengine huko, haya basi ni wao, lakini mi najua nyumba yake ni hii, labda wao alimpangishia huko kando.
Si wajua mimi ni mzee wa boma bwana, mimi ndo najua venye naweza balance boma langu, nikaweka watu wangu venye nitakavyokuwa, bibi mdogo, bibi mkubwa. Sasa mimi mwenyewe ndo niliamua wacha ninunue kipisi mahali kwengine. Hajui huyu, ni siri yangu, lakini leo hii imebidi niwaambie kwa sababu mmenitembelea ndugu zangu, nashukuru sana.
Sasa wewe kama babake Hamisi, wewe unadhani Hamisi atasikiaje umeoa bibi mwingine na umemweka karibu na mamake?
Sasa hilo ni jukumu lake mimi babake kuamua. Hamisi mtoto wangu, yule mke ni wangu, mamake Hamisi ni wangu. Yeah.
Sasa mbona ukaoa unasema kwamba ulioa bibi wa pili? Huyu mama alikukosea nini?
Mamake Hamisi ananisumbua, mamake Hamisi ananisumbua maisha.
Kivipi?
Ananisumbua sana.
Amekukosa nini? Yaani ni nini alichokifanya? Unajua sisi ni wanaume. So kunaweza kuwa ni kitu ambacho alikifanya kikakukera.
Kitu kilinikera mimi ni kupoteza mtoto wangu Ice. Kwa nampenda sana, kipenzi changu cha moyo Theluji. Mtoto huyo ulikuwa nampenda sana, kumlea kwa uzuri kama family hivyo, lakini kuna jinsi ya maneno maneno fulani yanatokea kwa family hivi. Baada ya muda nikaondoka kidogo. Nilipoondoka kwa makazi kazi zangu zingine, kapigiwa simu kwamba yule mtoto ameaga. Kipenzi changu mimi.
Na wewe unashuku aje ni
yeye? Mimi nashuku ni huyu mwanamke, kwa sababu huyu mwanamke hatuelewani kabisa.
Kwani kutoelewana ndio inaweza fanya uamini mtu amemuua mtu?
Ah, bwana, unanikoroga kichwa bwana.
Sasa nakukoroga vipi?
Koroga
bwana. Kama Theluji ni mtoto wako, Theluji ni mtoto wake.
Lakini huyu mwanamke bwana hanielewi venye mimi nataka, yaani hanielewi mambo yangu. Nikimwambia kitu yeye anajifanya anafanya vitu vyake tofauti na mimi. Kinyume changu mimi, na mimi ndo mzee wa boma. Mimi ndo bingwa wa boma.
Wewe ndio bingwa wa boma.
Mimi ndo bingwa wa boma. Baba wa boma. Yeah.
So wewe ndio baba wa boma.
Masenari kabisa, baba wa boma.
Masenari.
Yeah.
Sasa si ungekuwa tu na utu. Hata kama ni bibi mwingine, si unaweka boma ingine huko, si kukuja kujenga karibu na bibi yako wa pili, wa kwanza.
Bwana, unajua haya maisha yako magumu sana. Na yako complicated sana. Sasa vitu vingine tunafanya kama wazee wa boma, kama kuweka akiba. Yes.
Kama kuweka akiba.
Akiba. Tunavyochakarika chakarika, naweka akiba ya family pia.
Ndio, na umekuwa ukizungumza na Hamisi ambaye ako Dubai?
Hamisi.
Mwisho ulizungumza na yeye ni lini?
Na muda. Sijui kama nina namba yake. Na muda sana kuongea na mwanangu.
Kwa hivyo wewe hujalingi hata kuzungumza na yeye?
Namjali, lakini huyu mamake. Mamake hanielewi mimi. Hatusikizani.
Unafaa at least unapanga boma yako vizuri, unamheshimu bibi yako ambaye mmetoka na yeye mbali.
Mamake Theluji, kwani huyu ni nani huyu? Anayenipangia mimi boma langu huyu ni nani huyu kijana, eh? Kwanza leo ndio siku yako ya kwenda kwenu wewe. Nakuletea vyombo vyako uende kwenu leo.
Sasa ni nini hasira?
Mimi sitakuelewa na huyu.
We, we ngoja.
Utaua mtu mzee.
We mzee.
Mimi sitaki.
Ngoja.
Utaua
We ngoja.
Kwenu leo leo.
We, ni nini nasumbuanga huyu?
Hizo mabangi zake ndio zamsumbua.
Na ni nini amfanya huyu? Hmm? Sasa ameenda kuleta nini? Ameenda kuleta bunduki.
Bunduki gani?
Hebu muone ndio yule ameingia kwa manyumba huko.
Sasa
Kwani hivi ndio unakaanga hapa?
Ndivyo alivyo huyu, ndivyo alivyo kila siku. Si nimewaambia.
Wewe mbona unampanda kwa nyumba yake?
Ah, sasa sisi nilikuwa nataka tu huyu mtu ni kama ametekwa na uchawi huyu.
Sasa tumalizane na uchawi kwanza.
Sasa hizi ni nini?
Nampeleka kwao leo. Nimechoka.
Kwani umelewa? Mbona unatembea hivyo vibaya?
Nampeleka kwao huyu mama. Beba mizigo yako.
We, usingoje.
Sasa unataka aende alale wapi?
Eh?
Sasa mimi niende nikakae.
Mimi sikutaki tena hapa kwa boma yako.
Sasa mimi niende kakae wapi mimi?
Nimesema sitaki mtu hapa kwa boma
Ni nini sasa?
Niende kakae wapi sasa?
yako. Aende.
Si ngoja watu wanakaanga chini wanaelewana.
Aende bwana. Aende bwana.
Mzee, watu wanakaa chini wanaelewana.
Kwanza yeye ndo akona vitu. Yeye ndo ataenda.
Amelewa kwanza, ona vile anatembea, ona vile
Kwanza nini hakuna hizi vitu tunarudisha ndani.
Ndivyo alivyo huyu.
Hebu shika hapo. Huyo anatuambia nini? Kwanza title deed iko wapi? Eh?
Title deed yuko nayo huyu.
Title deed iko wapi?
Yuko nayo.
We. Asilete hapa
Wewe utapigwa panga. Peleka mambo polepole bwana.
Wacha nikwambie. Usikuwe muoga. Huyu mtu anatesa huyu mama.
Si uoga. Tunaenda polepole na mambo.
Eh? Huyu mtu anatesa huyu mama.
Hapa naye mama atoki. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Huyu mtu anatesa huyu mama.
Mengine mengi.
Nimesema leo ni leo. Huyu mama aende.
Sasa nikuulize mzee.
Wewe mwache.
Ile mizigo.
Ngoja, ngoja.
Huyo mama leo
We mzee.
Eh?
Ngoja watu
Mwacheni.
Eh?
wanaongea wewe.
Huyu mama
Mzee utaua mtu. Mzee.
abebe mizigo yake leo.
Ngoja. We.
Simtaki tena. Kwa boma yangu.
Utakata mtu.
Utawa mtumba.
We mzee,
Eh?
Utawa mtumba.
utaua.
Utawa mtumba wewe jamani.
Ni nini na huyu mtu? Unataka ngojea.
Nipeni.
We, ngoja. We. Ngoja watu, wewe ni mwanaume mgani huwezi sikia watu?
Nataka huyu mama mimi. Sitaki leo aende.
Aende wapi? Wewe si ungoje.
Abebe mizigo yake.
Hata wewe sasa wewe nikuulize.
Sasa niende wapi? Niende wapi mimi? Niende wapi?
Ulishatengenezea bibi wa pili boma yake. Wewe bado sasa unataka nini?
Naenda leo.
Unataka aende wapi?
Ngojea. We ni nini nakusumbua?
Nani huyu ni nani hapa kwa boma?
We, sungoje.
Huyu ni nani hapa kwa eh?
We ni mwanaume mgani? Weka panga chini. We, ngoja, ngoja.
Eh? Huyu ni nani hapa kwa boma?
Ngojea. Tungoje.
Huyu ni nani hapa kwa boma?
Ngoja. We, mzee, ngoja watu wanaongeanga. Eh? Watu wanaongeanga. Sio ni mwanaume.
Hapana.
Kaa chini na utulie. Mwanamke amekukosea nini?
Hapana.
Amekukosea nini?
Mama aende.
Aya, ona sasa vile una sweat.
Ngoja tuongee.
Mama Hamisi.
Tulia tuongee.
Si utulie, si utulie
Ngoja. Hapana.
Hapana.
tuongee basi.
Ona.
Ni nini bana huyu mtu? We. Ama unataka nikuwekelee saa hii?
Baba. Ah ah.
We.
Mama Hamisi ananipiga kwa sababu
Si utulie basi, si utulie
Nimekupiga. We si ngoja, unataka kupiga mwanamke?
aende.
tuongee. Si
We unataka kupiga mwanamke?
Huyu mama leo anaenda nyumbani.
utulie. Si utulie watu waongee.
Ngoja.
Wewe kwani bwana wako anakunywanga bangi
Kachukua watoto,
We, kaa chini utulie.
Kunywa bangi nyingi.
nenda shuleni kuchukua watoto. Nende nao sasa. Wewe mama, nenda nyumbani.
We, si ngoje. Ni nini bana huyu mtu?
Nenda nyumbani.
We.
Kwe.
Yaani hivi ndio mnaishi na huyu mtu?
Ndivyo alivyo, si nimewaambia tena.
Eh? Huyu mtu shida yake ni nini? Eh? Huyu mtu. We, hebu Jonte. Hebu Jonte. Hebu songa hapo. Songa hapo. We, leta hizo, shika hii. Huyu mtu kichwa yake si mzuri.
Chukua hizo viti.
Huyu mtu kichwa yake. Kwani hivyo ndio anakaa kwa boma?
Eh, ndivyo alivyo, si nimewaambia.
Hizo vitu tunarudisha ndani. Hizo vitu lazima zirudi ndani. Hakuna sijui. We.
Kwa nini? Anaamkanga tu asubuhi hivyo na mapema kwenda kunywa.
Eh, ndivyo alivyo, nimewaambia huyu.
Sasa hata sioni nikaa akili yake iko sawa. Juu vile anatembea, vile anafanya, hata vile anaongea. Mama, acha tu nikwambie tutakusaidia hapa.
Ah, sawa.
Tutakusaidia hapa na tutafanya kila kitu, tuta make sure that wewe na utaishi vizuri kwa hii boma.
Mama anataka kuletea uji.
Kwanza tumefurahi, tumesikia eti amenunulia bibi wa pili boma kwingine.
Sawa.
At least sasa tunajua pahali pa kuanzia.
Leo leo nasema ni leo.
Wewe unasema ni leo nini?
Leo nasema ni leo.
Wewe mzee,
Mizigo yako hii mama utaibeba. Huyu mama aende.
wachana na huo mama.
Eh, mimi sitaki huyu mama.
Niache mimi.
We Mark, rudisha huko ndani.
Niache.
Hizi ndio zote atabeba.
Mzee, si utembee straight.
Huyu mama leo.
Wewe unataka kupiga huyu mama aende wapi wewe?
Enda kwenu.
Hautatuletea mchezo hapa.
Rudisha zote Mark.
Wewe. Unaenda. Leo. Unaenda.
Tembea straight.
Unaenda. Unaenda leo.
Tembea straight. Wewe unataka kupiga huyu mama alafu wewe mbona huyu mtu amelewa leo hivi asubuhi?
Unaenda leo.
Ndivyo alivyo, si nimewambia huyo ndio tabia yake.
We Mark, rudisha zote. Ni nini mbaya na huyu mzee wako?
Ndio tabia yake vile basi ndivyo alivyo, akianza hata hamwezi kukaa na amani hapa.
Abebe.
Abebe aende wapi?
Aende.
Sasa kiti unataka si boma ni yake.
Niende wapi mimi na watoto wangu?
Hii boma si ni yake.
Niende wapi watoto wangu? Watoto wangu watamwacha nani?
Hii boma
Huyu mama.
Na mimi siwezi ondoka hapa.
Mark, rudisha hizo vitu huko.
Kuna hautoki.
Siwezi ondoka watoto wangu.
Hautoki. Wacha nikuambie tutapanga hiyo nyumba.
Mark,
Eh? Tutapanga. Lazima. We, hakuna kitu.
mama, pole sana kwa kukuchunga.
Huyu mama anaenda.
Sasa we unataka huyu mama aende. We sasa nikuulize, we huoni ni kata hii ni mchezo ya kuenda na kurudi kwenda?
Huyu mama mimi ananikosea sana.
Ona vile umesweat. Ona vile umesweat.
Mimi sitaki kujua. Sitaki kujua.
Ona, hii mchezo ni ya kuenda na kurudi. Mark, rudisha hizo vitu huko.
Kujua.
Wewe unacheza.
Unaniletea mchezo hapa.
Sasa we mzee, huyu mzee wako naye leo hayuko sawa.
Huyu kichwa ni mbaya, huyu kichwa yake ni mbaya, ndivyo alivyo.
Kwa boma yangu sikai na amani, sikai na amani kwa boma yangu kwa sababu mama.
Ukae na amani. Ukae na amani na ukaangi kwa hii boma.
Eh?
Wewe nani amekukosea?
Hapana. Ndio maana mimi naleta hizi vitu.
Unakaanga kwa hii boma. Sasa hizi vitu mtu anahama nazo.
Wewe nikuuliza kuja hapa.
We mzee,
We.
hii ni yako, hata umesahau ni yako.
Sio, wacha ulevi. Wewe mzee kuja wewe.
Hii.
We.
Ma.
Yaani hivi ndio unaishi kwa hii boma.
Eh, ndivyo alivyo huyo. Akianza basi hata hamuishi na amani kabisa.
Huyu mama, nimesema huyu mama aende.
Sasa amekukosea nini?
Sasa theluji wako
Ananidharau mimi kwangu.
Sasa mimi nimekosea nini?
atasikia aje ukifukuza mama yake?
Amekukosea nini?
Ah, usinitajie theluji wangu.
Eh.
Theluji wako atasikia aje ukifukuza mama yake?
Theluji kipenzi changu, ice wa moyo wangu, barafu wa moyo wangu. Huyu mama aende.
Uko jua alinienda alimaliza theluji wako.
Huyu mama aende.
Theluji wako atasikia aje unafukuza mama yake wewe?
We.
Nafunga mlango mimi.
We. We unajua?
We. We mama, wewe usijali. Hapa tuko na wewe. Tunaenda kukusaidia. Tunaenda kukusaidia. Kama hii ndo mambo unaonanga nabo. We Mark.
Eh.
In fact hata sijui ufungie huyu mzee huko asitoke nje.
Afadhali afunge huko ndani. Maana hata sijui. Hivyo ndivyo alivyo, akianza basi ndo ameanza.
Wacha mimi usinishike hivi.
Acha niwaambie.
Mimi usinishike hivi.
Wewe sasa
Acha niwaambie.
Mimi usinishike hivi.
unataka kupigana hapa?
Mimi nimebadilisha,
We, mimi ni bibi yako. We. Mimi ni bibi yako. Mimi ni bibi yako.
mimi wacha niwaambie, mimi nimebadilisha sheria ya bibi wangu.
We, wacha kunishika hivi. We, usinikosee heshima. We, usinikosee heshima. Umesikia?
Mimi nataka kuleta hapa bibi watatu.
Sheria ya nini?
Bibi watatu.
Nimebadilisha title deed, nimebadilisha majina kila kitu. Sasa hapa naleta bibi watatu.
Usinishike hivyo siku nyingine.
Huyu mwanamke aende.
We, kaa chini wewe.
Bibi watatu we. Sasa
Mimi nataka kuleta bibi mwingine. Ananipenda sana huyu bibi.
Hamisi ameenda kuwatengenezea maisha mzuri.
Una uko hapo unapiga mdomo hapa.
Theluji alienda.
Ama umerogwa.
Nakwambia huyo bibi
Sasa hii theluji spirit yake hata iko in peace kwa sababu ya hii mambo.
nimesema mimi hapa sheria ya hapa ninaleta bibi watatu, nampenda sana huyo mwanamke.
Huyu amerogwa, huyu yote mwingine, yote ni hayo madawa haya. Amerogwa.
Huyu aende.
Nini nasumbua huyu mtu? We.
Mnataka kupigana. Ona hey, ona huyu. Hey, man.
We, si utulie we mwanaume.
Man.
We.
Sasa aende wapi
Nimesema aende.
We.
wewe?
Unajua nakuheshimu.
Aende, unataka aende wapi?
Sasa mimi niende wapi na watoto wangu?
Unataka aende Unataka aende wapi?
Na watoto wangu.
Unajua nakuheshimu.
Unataka aende wapi? We, hebu tulia.
We.
Abebe vyombo aende.
Hebu tulia.
We.
Hebu tulia.
Ati unajua
Oh, kai. Hey.
Tulia, tulieni, tulieni,
we,
Ona huyu.
msipigane, msipigane.
unajua nakuheshimu kwa hii boma yako.
Mimi
Msipigane,
Wewe nani?
Unajua nakuheshimu kwa hii boma yako.
msipigane.
aende.
Tulieni
Naleta bibi
Aende wapi?
jamani.
watatu hapa.
Aende wapi?
Naleta bibi watatu hapa.
Nakuheshimu kwa hii boma.
Aendi.
Tulieni.
Usifanye kunimana hapa.
Nimebadilisha title majina.
Aendi.
We.
Title deed nimebadilisha majina. Sasa nimeoa bibi mwingine, sasa watatu ananipenda sana.
Aendi. Ako wapi?
Si ni pesa yako.
Nataka kumleta.
Si ni pesa. Unajua watu wanazungumza kama mwanaume, wewe ndio umeleta kisirani yako. Hey, nini?
Huyu mwanamume ni kisirani sana.
We.
Nasema ataenda.
We, si huyu mtu ni nini huyu? We mama, huyu bwanako anakuanga hivi.
Nasema
Eh, ndivyo alivyo hivyo,
ataenda.
Si uende uishi kwa bibi wa pili.
si nikiwaambia hivyo.
Ataenda huyo mwanamke. Huyo mwanamke ataenda.
Wewe fanya hivi. Enda kwa nyumba, ujifungie kwa nyumba.
Ona huyu mtu.
Mimi.
Nini nasumbua huyu mtu?
Nenda ujifungie na usifungue mlango hadi turudi.
Wachana na huyu ako na kichwa mbaya. We ma.
Anaweza enda akate na panga.
Toa huyo mwanaume akuje hapa nje, alafu akishatoka wewe nenda ujifiche huko ndani, usitoke hadi turudi. Leo in fact tunakesha hapa kwako.
Na hii mizigo yangu.
Hii mizigo yako utabeba tu, ama hata watakubeba, utabeba tu, uende uingie nayo hapo ndani, mtu asikusumbue.
Sawa.
Sisi peke yetu ndo huu tunamtuliza. Ni vile tu sasa amelewa, sijui anatembea aje, anajifanya aje. Kwa sasa wewe fanya tu hivi, utachukua mizigo yako uende ujifungie huko ndani na usitoke. Akikuja tu hivi, beba ukimbie, usimngoje hata akushike. Hii mambo gani hii? Yaani mwana anaenda kutafuta mazuri, lakini huyu
Ndivyo alivyo yule, si nimemwambia.
Unajua tumekuja na uzuri na huyu mtu anataka tukuje na ubaya.
Si ndio hapo.
Unaona hiyo uchawi ameweka hapa? Hiyo lazima tutatoa. Kumbe hata ni mwanaume muoga.
Mwanaume muoga. We chunga asikugonge na panga.
Yeye sasa ana nini hapa?
Mimi nimesema hakuna mtu atapita kwa hii mlango hapa. Mtu akipita kwa hii mlango hapa, namkata kata miguu. Nimesema mtu atapita kwa hii mlango hapa. Huyo mwanamke aende.
Aende wapi?
Sasa unataka aende wapi?
Nataka kuleta bibi watatu hapa.
Bibi watatu ni nani?
Okay, sawa. Umebadilisha title ni nini unataka?
Title deed nimebadilisha kila kitu. Sasa huyu mwanamke aende. Nataka kuleta bibi watatu hapa na nampenda sana.
Sasa kuwa
Mtu apite hapa nimkate mguu.
Ni nini Wewe mwanaume, nini nakusumbua?
Mtu apite hapa. Nimesema huyu mwanamke aende.
Ni nini nakusumbua?
Sitaki kumuona hapa.
Nyumba ni yako.
Hii nyumba nimejenga mwenyewe. Hakuna mtu kupita hapa. Huyo mwanamke aende.
Nikuulize. Huyu amekukosea nini?
Ananikosea heshima sana huyo mwanamke.
Amekukosea nini?
Ananiongea ongea.
Wewe wakati unakaa
Ananidharau. Eh?
Shida yako ni gani?
Ninasema mimi title deed nimebadilisha majina, nimeoa bibi watatu.
Sasa kwa hivyo ule bibi watatu huko.
Ananipenda sana, na ananipenda sana.
Oh, kwa hivyo ushaongeza mwingine watatu.
Eh, sasa nimebadilisha kila kitu hapa. Nimebadilisha sheria za hapa na kila kitu sasa.
Haya basi, wacha basi aingie.
Hapana.
Unataka aende wapi? Wewe ngoja. Ni nini?
Eh? Unasema hakuna.
Fanya hivi. Ngoja. Lakini ni nini? Wewe. Wewe, ni nini wewe?
Wewe hebu
Utakata mtu unapanga hapa. Ona vile umekuwa. Lakini huyu mwanaume ni nini bana eh? Eh? Nini nakusumbua?
Hii nyumba ni yangu. Hii nyumba ni yangu.
Kama ulichukua title deed ukabadilisha.
Nimebadilisha majina.
Ulichukua kama
Wewe ma.
Kama si alibadilisha title deed. Kumaanisha si yako. Mbona umebadilisha title deed?
Nataka kuleta bibi mwingine watatu na ananipenda sana.
Wewe
Ananipenda sana.
Wacha mama akae ndani.
Hapana, hapana.
Wewe. Nini nasumbua wewe? Si ngoja wanaume wanaongea.
Sitaki wageni tena. Waende.
Eh, nini bana ume?
Waende.
Huyu mama fanya hivi basi. Wacha alale leo, Kesho umtoe.
Kesho umtoe.
Hapana. Nimesema hapana. Nimesema huyu mwanamke aende.
Sasa si ungoje basi. Ngoja.